Asifiwe. Nataka niongelee kwa habari ya meza ya Bwana. Nataka niongelee kwa muda mfupi kidogo, kisha tukaingie kwenye tendo. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Nimeandika ujumbe ninasema, meza ya Bwana inaimarisha au inadumisha agano ambalo Yesu alikwisha kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema meza ya Bwana inaimarisha. Tunaposhiriki meza ya Bwana inaimarisha au inadumisha lile agano ambalo Yesu Kristo tayari alikwisha kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomwaga damu yake, tunapokuwa tunaokoka, unapookoka unaingia kwenye lile agano. Haleluya. Unaingia kwenye lile agano. Si kama unanielewa. Natamani uingie unashiriki meza ya Bwana, unajua kwa nini unashiriki meza ya Bwana. Nimesema unaingia kwenye agano. Yaani ulishaingia kwenye agano. Kwa tunaposhiriki tunalidumisha lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Tunalidumisha agano ambalo Yesu Kristo alikwisha kulifanya miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Niko na watu hapa. Kuna watu wanataka kuelewa. Kama unataka kuelewa, piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Nikikuuliza, kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Ningetegemea mikono ingekuwa mingi, maana nimetoka kusema hapa. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Watu wanakusubiri po. Taweka pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Ehe.
Naimarisha agano.
Tunaimarisha agano au tunalidumisha agano ambalo lilikwisha kufanyika. Kila anayeingia anaingia kwenye lile agano ambalo miaka 2000 iliyopita agano hilo, damu ya Yesu ilipomwagika, aliweka agano kati ya wale ambao wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaimarisha agano. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaimarisha lile agano, tunaini linakuwa na nguvu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Linaachilia nguvu ndani yetu. Hata kama ulikuwa unaenda njia zisizo nzuri, hata kama ulikuwa umekengeuka, lakini unapofika kwenye agano, unapofika kwenye meza ya Bwana, unaanza kujiuliza, je, mimi natembea na lile agano? Kwa hiyo inakusaidia kukaa kwenye agano, inakusaidia kuimarisha lile agano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema tusome katika Kutoka. Agano liliimarishwa toka kwenye Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Atatuwekea hapo andiko. Kutoka 24 mstari ule wa 3 hadi wa 8, yule msomaji wangu. Kutoka, nimeona tuanzie pale kwenye Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumbe na wenyewe walitumia damu kuimarisha agano. Haleluya. Walitumia damu kuimarisha agano. Ehe.
Kutoka 23 mstari wa 3 hadi wa 8.
Ndiyo.
Wala usimpendelee mtu mnyonge katika
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngapi hizo? Moja naona hujaiweka. Nimesema ya kwanza tunaimarisha agano au tunadumisha. Ya pili nimesema ni utii. Ya tatu nimesema tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Namba nne nimesema ni ukumbusho. Namba tano tunadumisha ushirika wetu na Kristo. Namba sita, tunaposhiriki meza ya Bwana inauisha yaliyokufa ndani yetu. Namba saba, inatuweka pamoja kama waumini wa mahali pamoja. Hebu tusome, hawa wenzetu walitumia damu. Ukisoma kitabu cha Kutoka, lakini pia na sisi sasa tunafanya kile kile ambacho Wanaisraeli walifanya. Ukisoma katika kitabu cha 26 Mathayo 26 26 hadi 28, kile ambacho wenzetu walikifanya na sisi sasa Mungu Yesu anakuja kufanya. Kwa agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kwa wao walifanya kivuli, sisi tukafanya halisi. Naomba unisomee hapo kwa haraka.
Mathayo 26:26 mpaka 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate,
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema,
akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu
kwa maana hiyo ndiyo damu yangu ya agano.
ya agano imwagikayo kwa ajili.
Umeona kule amesema hii ni damu ya agano. Musa anawaambia Wanaisraeli, lakini Yesu hapa anasema hii ni damu yangu. Yeye mwenyewe anatuingiza kwenye agano. Anasema hii ni damu yangu ambayo mtakayokunywa. Hebu rudia, sema hii ni damu ya agano langu. Hebu rudia kusoma hapo.
Akawaambia kikombe hiki, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
Akawaambia kikombe hiki, akashukuru, akawapa akisema, akasema kunyweni nyote, kunyweni nyote. Maanake anaposema kunyweni nyote, waliokuwepo na watakaokuwepo.
kwa maana hiyo ndiyo damu yangu ya agano
Kwa maana hiyo ndio damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi.
Amen.
Haleluya! Mpaka hapo najua umeelewa.
Amina.
Unapoenda kushiriki, Biblia inasema katika Wakorintho, naomba nisomee katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11, Wakorintho wa kwanza sura ya 11
Korintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa ngapi?
na mstari wa 29 hadi 30.
Na 9 hadi 30. Biblia inasema, maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Anasema maana alaye na kunywa anakunywa hukumu ya nafsi yake. Kwa nini anakunywa hukumu ya nafsi yake?
kwa kutokuupambanua ule mwili.
Kwa kuto kuupambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Aha. Ndiyo.
Lakini kama tungejipambanua
Anasema lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwako
Unasoma mstari wa ngapi?
kwa 31.
Mimi nimesema wa 29 na 30.
Amen.
Rudia wa 29 na 30.
Wa 29. Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu.
30 tu
Amen. Na watu kadha wa kadha wamelala.
wamelala.
Amen.
Kumbe